أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلق أعداهم. Ndugu zanguni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma ba'd, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujaalia taufiki ya kuweza kuendelea na mada yetu ya masail au fatawa zinazohusiana na saumu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Saumu zina fatawa zake, zina fatwa zake, zina masail yake ya kuelezea. Na masail na fatwa hizi ni kwa mujibu wa madhehebu ya Shia Ithna Asharia, kwa mujibu wa fatawa za Ayatollah al-Udhma As-Sayyid Sistani. Allah subhanahu wa ta'ala amjaalie siha njema, tawfiq na umri mrefu. Amin ya rabbal alamin. Ndugu zanguni, tulikuwa tunazungumzia katika sehemu ya kwanza kafara za saumu, kafara za saumu. Na katika sehemu hii ya pili tunaendelea na masala zilizobakia. Masala 1681 inazungumzia iwapo mtu atakula kiapo kuwa yeye atafunga saumu siku maalum, na iwapo yeye ataibatilisha saumu yake kwa kimakusudi siku hiyo, basi itambidi alipe kafara moja kwa ajili ya mtu ambaye anakuwa mustahiki kwa sababu ya kuvunja nadhar, hinsi nadhar, yani kuvunja nadhiri. Ukivunja nadhiri, basi unatakiwa utoe kafara ya kumlisha mtu mmoja mustahiki. Maelezo zaidi yanazungumzwa katika sura zinazofuatia. Yani ndugu zanguni, kama mtu atakula kiapo, umekula kiapo, yani umeweka nadhiri sasa, kwa mimi nitafunga saumu siku maalum, mimi nitafunga saumu siku ya Alhamisi, mimi nitafunga saumu siku ya Jumapili, umeweka nadhiri. Na iwapo wewe utaibatilisha saumu yako hiyo kwa kimakusudi siku hiyo, umesema utafunga Alhamisi na siku Alhamisi hiyo umefunga saumu, lakini ukaibatilisha saumu yako hiyo ya nadhiri, basi itakubidi ulipe kafara, kwa sababu ulifanya nadhiri, ulinuia nadhiri na umeivunja wewe kimakusudi, basi unatakiwa ulipe kafara moja. Mazungumzo yake yatakuja mbeleni, pia tutazungumzia, yatagusia. Masala 1682 inasema iwapo mtu aliye katika hali ya saumu ataivunja saumu yake wakati mtu asiyeaminika akimjulisha yeye kwa wakati wa maghrib umeshaingia, na yeye baadaye akaja kutambua Kuwa maghrib ulikuwa haujaingia na akashuku iwapo maghrib ilishaingia au haikuingia, basi ni wajib, ni faradhi juu yake kulipa kadhaa na kafara. Ndugu zanguni, tuwe waangalifu sana katika nyakati hizi za saumu. Ndio manake tunasema hivi, ni vyema kabisa kabisa mtu kufuturu baada ya sala ya maghrib, kwa sababu wakati huo hakuna hatari yoyote. Manake ukianza kufuturu kipapara papara ghafla kabla, wewe labda ukafuata adhana ya msikitini, unaweza kukosea saa ya msikitini, labda mfano imekosewa dakika 2-3, wewe umefuturu kabla, wakati unatakiwa wewe mwenyewe pia ujue saa za kufuturu. Ukifuturu kabla, sasa saumu yako itaharibika. Kwa hiyo ndugu zanguni, inatakiwa wewe uchukue tahadhari. Ndio maana sheria imesema inakuwa fadhali vyema kabisa ufuturu baada ya sala ya maghrib, ndio unatakiwa ufuturu ili kuepukana na matatizo yote hayo, unakuwa umesalimika kabisa. Na hivyo ndugu zangu, masala inasema hivi, iwapo wewe kuna mtu haaminiki akikwambia bana maghribi tayari, na baadaye wewe ukaja kujua kumbe maghribi ilikuwa haijaingia, au ukaanza kushuku sasa, ukawa na shaka maghribi iliingia haikuingia, huna uhakika, lakini umeshavunja saumu yako kwa mtu ambaye amekwambia. Katika sura hii sasa unatakiwa ulipe kadhaa na kafara pia. Kwa hiyo ndugu zangu, mnaona hatari, unaweza kufuturu dakika 5 kabla. Wewe jamaa ameona mawingu yameshatanda, giza kimeingia, anakwambia maghrib tayari. Na makosa ndio tunayoyafanya sisi, hatufuati saa zilizowekwa kisharia, tunaangalia mawingu. We mawingu hayawezi kukuamulia. Halafu saa hizi tunazozivaa mara nyingi zinapotosha. Halafu saa hizi na saa za Kiislamu ni tofauti, ndugu zanguni, tuwe makini sana. Mfano nawaambia, ukumuuliza mtu nun, yani adhuhuri ya saa hizi tunazovaa ni saa ngapi, atakwambia saa 6 mchana. Wakati adhuhuri ya Kiislamu ni pale unaposikia adhana, iwe saa 7, iwe saa 7 na dakika 1, iwe saa 7 kasoro dakika 5. Umeona tofauti kubwa sana. Adhuhuri ya hizi ya kisaa zetu za kizungu inasema saa 6 mchana, wakati adhuhuri ya Kiislamu ni pale unaposikia adhana. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuwe makini, sheria za Kiislamu imeweka wakati wa kufuturu, wakati wa maghrib. Nimeshaelezea nyuma, jua linapozama, baada ya hapo unaangalia uwekundu, yaani takriban ikishatoka hiyo inachukua dakika 12 mpaka 14. Kwa hiyo tuchukulie kwa mwaka mzima dakika 14. Baada ya jua kuzama unachukua dakika 14. Zikishapita dakika 14 baada ya jua kuzama, ndio wakati wa maghrib unaingia. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ndio Islamu umeweka. Kwa hiyo tuwe waangalifu sana, tusichukue mambo papara papara. Unaweza kusema jua kuna mawingu yametanda, usiku umeingia, unaanza maghrib. Ndugu zanguni, Sasa hivi dunia, utandawazi umetufanyia mambo rahisi sana. Kwa hiyo tujielimishe. Sasa mtu akikwambia asiyekaaminika, wewe ukafuturu kabla wakati, sasa ukawa na dukuduku, magharibi iliingia au haikuingia. Sasa wewe unatakiwa ulipe hapo kadhaa ya saumu hiyo na kafara yake. Masala 1683 inasema iwapo mtu ambaye kwa kimakusudi amebatilisha saumu yake akasafiri baada ya adhuhuri au kabla ya adhuhuri ili kukwepa kafara, basi hatasamehewa kafara hiyo. Kwa hakika yeye ilimbidi aondoke bila kutegemea kabla ya adhuhuri. Basi katika sura hiyo itakuwa ni wajib juu yake kulipa kafara. Wewe ndugu zanguni, unavunja saumu na unatafuta kisingizio ili kujidanganya mwenyewe ati usilipe kafara ukafunga safari. Ndugu zanguni, unamdanganya nani? Unamdanganya nani? Wale malaika walioko huku na huku wanaandika mambo yako yote, wanatia kwenye kompyuta yako. Unamdanganya nani? Kwa hiyo hapa inabidi wewe wajibu juu yako kulipa kafara. Masala 1684 inasema iwapo mtu atabatilisha saumu yake kimakusudi, atabatilisha saumu yake kimakusudi na baadaye kwa kisingizio kama cha haidh au nifas au kutokezea kwa ugonjwa, ihtiyat istihbabi ni kwamba itambidi alipe kafara. Naona sisi watu tulivyo wajanja sana, lakini tunasahau hapa kuna malaika, hapa kuna malaika, au vinaingizwa kwenye kompyuta yetu. Yaani masala hii inasema nini? Iwapo mtu atavunja saumu yake kwa kimakusudi, basi atakuwa ameshapigiwa muhuri wa kulipa kafara. Na ikitokea haidh au nifas au ugonjwa wowote, basi kafara hiyo haitaondoka, bali itabakia pale pale. Yaani wewe kosa kwanza, umevunja saumu kimakusudi, umeshapigiwa muhuri kafara, kwisha. Sasa ikifuatia haidh au nifas au ugonjwa, inaleta tofauti gani? Hakuna tofauti, kwa sababu wewe kwanza ulishavunja saumu kimakusudi, umeshapigiwa muhuri wa kafara tayari. Sasa kitakachotokea baadaye basi itakuwa ni hadithi. Ile adhabu na ile muhuri ni pale pale ilipo, imeshapigwa mstari. Umevunja saumu kimakusudi, imeshapigwa mstari. Kitakachofuata sasa kitakuwa ni pale pale. Masala 1685, iwapo mtu alikuwa na uhakika kuwa siku hiyo ni siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na akaibatilisha saumu yake hiyo kwa kimakusudi, na akaja kutambua baadaye kuwa hiyo ni siku ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Shaaban, basi haitakuwa wajibu juu yake kulipa kafara. Ndugu zanguni, wewe umefunga, ndio unajua kuna siku ya mwisho Ya mwezi wa Shaaban, tarehe mwisho na tarehe 1 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, waga kidogo, ndio maana saumu hiyo inaitwa saumul shak. Yaani siku hiyo kufunga saumu nilishaelezea, unaweza kufunga saumu kwa nia ya kadhaa ili automatic unanuia automatic kwa kesho mimi nafunga, lakini kesho kama itakuwa ni mwezi wa Ramadhani tarehe 1, basi saumu yangu itabadilika kuwa saumu ya tarehe 1 ya mwezi wa Ramadhani. Lakini sasa wewe umefunga ukijua kwa kesho ni mwezi tarehe 1 mwezi wa Ramadhani, ukafunga kwa nia ya mwezi wa Ramadhani na ukaja ukaivunja saumu yako, ukaibatilisha saumu yako. Sasa katika sura hii kuna jambo moja hapa. Umefunga kwa nia ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na ukaja kuibatilisha saumu yako, na sasa ukaja kujua kwa kumbe alo, huu sio mwezi wa Ramadhani, haujaandama. Saumu yako ile haitakuwa saumu ya kwanza ya mwezi wa Ramadhani kwa sababu mwezi haujaandama, mwezi haujaandama. Kwa hiyo saumu yako bado itabakia katika mwezi wa Shaaban, na katika hali hii haitakuwa wajibu juu yako kulipa kafara, hautakiwi kulipa kafara. Masala 1686. Iwapo mtu atakuwa na shaka, iwapo mtu atakuwa na shaka iwapo siku hiyo ni siku ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan au ni tarehe mosi ya mwezi wa Shawwal, na akaibatilisha saumu kwa kimakusudi, na akaja kutambua baadaye kuwa siku hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Shawwal, basi haitakuwa wajibu juu yake kulipa kafara. Ndugu zanguni, tarehe ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani na tarehe 1 ya mwezi wa Shawwal, yani Idul Fitri, inaweza kuwa mashaka kwa sababu wewe hukupata habari mwezi umeandama, hukujulishwa mambo kama hayo. Kwa hiyo huna uhakika kama kesho ni Idi, basi wewe utafunga saumu. Ukifunga saumu na ukaibatilisha saumu yako kimakusudi, ukala ukanywa kimakusudi, umebatilisha saumu yako. Na baada ya kubatilisha saumu yako umekuja kujua kuwa kumbe leo ni tarehe 1 ya mwezi mtukufu wa Shawwal, mwezi wa Ramadhani umekwisha jana. Kwa hiyo saumu ya leo hii uliyoivunja ni ya tarehe 1 ya mwezi wa Shawwal, na tarehe 1 ya mwezi wa Shawwal ni Idul Fitr. Na hata hivyo Idul Fitr kufunga saumu ni haramu. Sasa ndugu yangu, kwa kuwa umebatilisha saumu ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa Shawwal, basi si wajibu juu yako kulipa kafara, hautakiwi kulipa kafara yoyote. Masala 1687. Iwapo mtu ambaye anafunga saumu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, unafunga saumu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukajamiiana pamoja na mke wako ambaye naye pia akiwa katika hali ya saumu, na iwapo yeye ndiye aliyemlazimisha mke wake kwa hayo, basi itambidi mume huyo alipe kafara ya saumu yake, na kama ihtiyat vile vile kwa ajili ya mke wake. Ndugu zangu, ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe umefunga saumu yako, mke wako amefunga saumu yake. Sasa wewe unamshurutisha mke wako mkajamiana. Sasa katika hali hii wewe unatakiwa ulipe kafara ya saumu yako Na ihtiyat, kwa mujibu wa ihtiyat na kwa misingi ya ihtiyat, unatakiwa pia ulipie ya mke wake. Na iwapo mke wake kwa ridhaa yake alikubalia kujamiana pamoja na mume wake, basi kafara itakuwa wajibu kwa kila mmoja wao. Sasa pale nimezungumza iwapo wewe ulimlazimisha mke wako mkajamiana na yeye akiwa katika hali ya saumu, basi wewe mume itakubidi ulipe kafara yako, na kwa mujibu, kwa misingi ya ihtiyat itabidi ulipe na mke wako. Lakini sasa iwapo mke wako naye ataridhia kujamiana, basi wewe utalipa kafara yako na yeye atalipa kafara yake. Masala 1688. Iwapo mwanamke atamlazimisha mume wake ambaye yuko katika hali ya saumu kujamiiana pamoja naye, basi haitakuwa wajibu juu yake kulipa kafara ya saumu ya mume wake. Basi katika hali hii, iwapo mwanamke atamlazimisha mwanamume mume wake kujamiana naye ambaye mume wake yuko katika hali ya saumu, basi katika hali hii haitakuwa wajibu juu yake kulipa kafara ya saumu yake. Mwanamke halipi kafara ya mume wake. Masala 1689. Iwapo mume ambaye yuko katika hali ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani akimshurutisha mke wake kujamiiana pamoja naye, na iwapo mwanamke akionyesha kukubaliana naye wakati wa kujamiiana, basi mume huyo kwa misingi ya ihtiyati istihbabi itambidi alipe kafara mbili na mwanamke alipe kafara moja. Ndugu zanguni, ni kwamba mwanamme yuko katika hali ya saumu, mke wake yuko katika hali ya saumu. Sasa mume akamlazimisha mwanamke kujamiiana naye. Kwa hiyo katika sura hii mwanamke na mwanamme anatakiwa alipe kafara mbili. Mwanamke alikuwa hajakubaliana, lakini kwa kuwa alishurutishwa. Sasa wakati wanajamiiana, katika swala la kwanza ameshurutishwa, na wakati wanajamiiana humo katikati mwanamke aliridhika kujamiana huko. Pale alikuwa ameshurutishwa, alikuwa hajakubali mwanzo mpaka mwisho. Lakini hapa sura inabadilika kidogo. Wakati wanajamiana, iwapo mwanamke ataridhia, basi sheria inasema mwanamke itabidi alipe kafara moja, mwanamume atalipa kafara mbili, mwanamke atalipa kafara moja. Masala 1690. Iwapo mume ambaye yuko katika hali ya saumu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani akijamiiana na mke wake ambaye naye pia yuko katika hali ya saumu ya mwezi huo mtukufu wa Ramadhani, na ambaye akiwa amelala usingizini, basi kafara moja itakuwa wajibu juu ya mume huyo. Lakini saumu ya mke huyo itakuwa ni sahihi na hatalipa kafara. Ndugu zanguni, iwapo wewe uko katika hali ya saumu na mke wako yuko katika hali ya saumu, ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mke wako akiwa katika hali ya usingizi, akiwa amelala usingizi, wewe ukajamiiana naye wakati yeye bado yuko usingizini. Sasa samahani, katika hali hii inabidi wewe ulipe kafara, lakini mke wako hatalipa kafara. Masala 1691, iwapo mume atamshurutisha mke wake na mwanamke atamshurutisha mume wake kutenda tendo ambalo linabatilisha saumu mbali na lile la kujamiana, basi haitakuwa wajibu juu yao kulipa kafara yoyote. Ndugu zanguni, iwapo mume atamshurutisha mke wake au mke wake atamshurutisha mume wake kubatilisha, kuvunja saumu mbali na tendo la kujamiana, mbali na tendo la kujamiana, basi haitakuwa wajibu juu yao kulipa kafara yoyote. Iwapo mume amemlazimisha mke na mke amemlazimisha mume kuvunja saumu mbali na kujamiana, basi hakuna kafara juu yao. Masala 1692, mwanamume ambaye hafungi saumu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kutokana na safari au ugonjwa hawezi kumshurutisha mke wake ambaye yuko katika hali ya saumu kujamiana pamoja naye. Lakini iwapo mume huyo atamshurutisha mke wake, basi kafara haitakuwa wajibu juu ya mume wake vile vile. Ndugu zanguni, mume ambaye hafungi saumu kutokana na safari au magonjwa hawezi kumlazimisha mke wake ambaye yuko katika hali ya saumu kujamiana, kwa sababu huyu yuko katika saumu, wewe hauko katika saumu. Sasa huwezi kumlazimisha mtu ambaye yuko katika saumu. Lakini kama yeye atamshurutisha yeye mke wake, basi hakuna mtu ambaye atakuwa amepigwa muhuri wa kafara, hakuna mtu atakayetakiwa kulipa kafara. Masala 1693, hatakiwi mtu kuwa mpuuzaji, kupuuzia kuwa kulipa kafara, lakini si muhimu kuitekeleza kwa mara moja. Ndugu zangu, ni kafara huwezi kuiachia wala huwezi kuipuuzia. Umeshapigiwa muhuri, faini tayari, basi haifutiki. Lakini sheria inakwambia basi unaweza kulipa pole pole, sio kulipa mara moja. Masala 1694. Lakini ndugu zanguni, pamoja na kusema sio ulipi kwa pamoja mara moja, unatakiwa ufuate taratibu zilizowekwa. Kama unaamua kufunga saumu miezi miwili, basi utafunga saumu za mwezi mmoja na siku moja kwa mfululizo, na zinazobaki ndio utafunga polepole. Kwa hiyo mambo na masharti tuyazingatie vyema. Masala 1694, iwapo kafara imekuwa wajibu juu ya mtu na iwapo yeye atashindwa kutimiza kwa muda wa miaka michache, basi masala 1695, Wakati mtu anapotakiwa kuwalisha masikini 60 kwa ajili ya kafara, kwa ajili ya saumu moja, na iwapo yeye ataweza kuwafikia wote hao, basi yeye hawezi kumpa yeyote mmoja wao zaidi ya mutaam moja ya chakula, au kumlisha maskini mmoja zaidi ya mara moja, akihesabia kumlisha maskini zaidi ya mmoja. Hata hivyo, yeye anaweza kumpa maskini mutaam moja, yani robo tatu ya kilo, iwe mchele, iwe unga na kadhalika, shairi, ngano na kadhalika, ya chakula kwa kila mtu mmoja wa familia yake, hata kama watakuwepo watoto. Yaani ndugu zanguni, wewe katika kafara ulizopata wewe, saumu moja tu umebatilisha, ukapigiwa muhuri wa kafara, faini. Sasa katika faini tatu ya kumfanya mtumwa huru, kulisha kufunga saumu 60 au miezi miwili au kuwalisha maskini 60, wewe ukachagua kuwalisha maskini 60 shibe yao. Sasa umewapata watu 60 wapo, lakini wewe ukaamua kumlisha mmoja kwa zaidi ya mara moja, huyo huyo mmoja ukaanza kumlisha zaidi. Sheria inasema hapana. Kama wako 60 uwalishe watu 60. Kwa hiyo unachoweza kufanya, ile chakula cha robo tatu ya kilo, robo tatu ya kilo haifiki kilo moja, yaani gramu 750 ya mchele, ya ngano, ya shairi na kadhalika. Unaweza kuchukua hiyo ukahesabia familia moja ina watu wakubwa watatu, ina watoto wawili na kama hivyo, ukahesabia sasa umepata watu watano katika familia hiyo. Kwa hiyo unaweza kuwapa mutaamu hizo tano, fungu tano, ukawapa familia moja hiyo. Hapo unaweza kuhesabu nimewapa watu watano, yani mutaam tano. Kwa hiyo katika watu 60 hawa watu watano umewapa ni watu familia moja, lakini ni watu tofauti, sio huyo mtu mmoja tu. Familia moja ina wakubwa watatu, ina watoto wawili, kwa hiyo umekuwa watu watano. Kwa hiyo wewe ukiwapa wale mutaam tano, itakuwa itahesabika kuwa umewapa watu tano. Kwa hiyo katika 60 unatoa zile tano. Kwa hivyo unaweza kugawa kifamilia, lakini mtu mmoja mwenyewe huyo huyo ukampa tano haiwezekani. Masala 1696. Iwapo mtu akitekeleza kadhaa ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa makusudi akaivunja saumu yake baada ya adhuhuri, itabidi yeye awape chakula masikini 10, kila mmoja akipewa mutaam moja ya chakula. Na iwapo hataweza kufanya hivyo, basi itambidi afunge saumu kwa siku 3. Ndugu zanguni, wewe unadaiwa kadhaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa umefunga saumu hiyo ya kadhaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kwa kimakusudi baada ya adhuhuri ukaivunja saumu yako, hukuwa na udhuru yoyote, ukavunja saumu yako kwa kimakusudi, basi hapa unaambiwa utoe mutaam 10, yaani kila maskini mmoja unampa mutaam moja. Kwa hiyo watu 10 utawapa mutaam moja moja. Na lau kama hautaweza kufanya hivyo, basi ile saumu uliyoivunja ya kadhaa Ya mwezi mtukufu wa Ramadhani baada ya adhuhuri, badala ya saumu hiyo moja itakubidi ulipe saumu tatu. Kwa hiyo ndugu zanguni, mpaka hapa tumezungumzia saumu zilizo kafara. Sasa ndugu zanguni, inshallah tutakapokutana tena tutazungumzia ni wakati ambapo ni wajibu kulipa kadhaa peke yake. Yani wakati gani unatakiwa kulipa kadhaa peke yake? Wakati gani? Kuna masala na fatwa zake tutazizungumzia inshallah tutakapokutana tena. Hadi hapo, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum wa ahliq a'dahum.